Nitawaambia mpaka lini? Hata Yesu alisema nitakaa nanyi hata lini? Nilikuwa napambana vijana hapo, msipokee vitu bila kuvichunguza. Hii dunia shetani ameshaazimia kufanya kazi kwa akili. Sasa wewe unafikiri ni pumbavu kiasi hicho, ingawa ni pumbavu ndio, lakini katika upumbavu wake huo ana akili ya huo upumbavu. Isaka maana yake ni kicheko, kile alichokicheka sana. Mtafiti vitu msivipokee tu. Unaijua Biblia? Ndio naijua. Kiulizo swali moja chali. Haleluya Bwana. Isaka amekuja kwa sababu huduma ilitangulia. Yaani yale maombi ya ile familia yaliletwa ama yalijibiwa kwa ile huduma waliotoa. Huduma inagusa masikio ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Huduma ilisababisha mtu ahirishiwe kufa. Si mnasoma kisa cha Tabita? Hivi kilichofanya Tabita afufuliwe ni nini? Ni kuimba sana? Ninawauliza, ni kuimba sana? Alikuwa anafanya effort nyingi. Mbona umekuwa wapole kuliko jana? Tabita aliamua, mimi mradi wangu ni hapa. Tashona nguo za thamani, natafuta wasio na nguo na wavisha nguo. Haleluya. Amekufa, amekufa. Walichokuja nimekuambia, angalia ile thinking ya Waebrania. Ile fikra zao hazipo kwenye kumtambulisha mtu sana. Walipokuja wanamuonyesha Petro nguo. Namwambia angalia. Unaona hii kazi ni huyu. Mtu wa namna hii anaweza kufa. Mtu wa namna hii anastahili kufa. Petro jibu. Sasa mimi nikifa hapo utasikia na aende kabisa, maana umetusumbua huyu. Yaani kila kona tu ameumiza, ameumiza, matusi huku hivi. Yaani watu fukieni haraka jamani, anazikwa saa ngapi? Hauna thamani ama sina thamani kwa sababu jamii haimuoni Mungu. Mungu jina lake ni mtoa fadhili. Haleluya. Mtunzaji, mzazi. Ndio maana anasema ni baba. Kwa baba hizo tabia zote zinapatikana. Kwa hiyo Tabita, Petro ikabidi aombe ombi la mkataba na Mungu kwamba aje sasa hapo usipomfufua huyu mtu, mimi hiki kitanirudia. Kitanirudia. Nitajuta kukutumikia wewe Mungu. Sasa fanya kinalowezekana afufuke. Ndio maana ilibidi awafukuze watu wote nje, azungumze na Mungu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Wewe kazana kuomba alafu usijue jina lake. Utaomba sana. Ukifikiri Yesu ndio inajibu maswali, inajibu maombi. Hiyo haijibu, ni tabia ambayo utaitengeneza. Ile tuliojifunza kwenye lesoni ya asubuhi. Tengeneza tabia ya Mungu kwenye maisha yako. Halafu hiyo tabia hiyo inakuwa ni tabia ambayo umeitoa kwa Mungu. Kwa maana hiyo hata jina lako linabadilika. Unakuwa sio mataifa tu, sio muumini tu, ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu hawezi kunyimwa lolote na baba yake. Ndio maana pale kwenye sala anasema baba yetu uliye mbinguni. Lakini hapo mwishoni anasema utupatie mkate wetu wa kila siku. Ni mfadhili. Anahoji, anasema kama ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi baba yenu aliye wapi atawapa ninyi mema hao wamuombao? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jina la Mungu sehemu ya kwanza ni wema wa Mungu. Nimekutembeza kwenye mafungu ambayo yalisababisha Mungu afike na ingilie kati. Kwa hiyo kifo cha Tabita, Tabita ikabidi afufuliwe ili aendelee na huduma. Tafuta namna ya kuhudumia watu. Halafu unapoendelea kuwahudumia watu, muombe Mungu uone kama atanyamaza na huduma hiyo unaifanya. Tusihudumu kama itikadi. Maana unaweza ukatoa ndio, lakini Mungu akichunguza umetoa kiitikadi. Yaani tusema kwa mchango wa makambi, mchango wa makambi.
Sasa kwa sababu mzee Makangi amesimama kati pembeni yako na anakupiga jicho lile la kijeuri alionalo hapo, unasema sasa huyu mzee nitamkwepea wapi? Inabidi uingie tu mfukoni uvae nini? Ndio maana tunasema toa kwa moyo. Ile kitu moyo, hiyo kitu inayosemwa hiyo, toa kwa moyo ni tabia inayokaa kwako. Hiyo sio ya kuambiwa si toa, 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 toa. Unajua mwinjilisti Machungu hana chakula, toa. Atakula nini? Yaani hiyo convincing power isiwepo. Mtu atoe kwa sababu ni tabia yake kufanya nini? Na hicho ndio Yesu anakazana sana, anasema wakilijua hili jina, ya? Wana uwezo wa kufukuza mapepo, wana uzima wa milele. Haleluya. Ndio maana kwenye Yohana 17 mstari wa 3 tusome hapo kwa kumaliza. Ili tupate uzima wa milele, sikiza, ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Huo ndio uzima wa nini?
Amina.
Yaani ili mtu awe mzima lazima aifahamu tabia ya Mungu. Kama huijui tabia ya Mungu, ambayo kwa lugha nyingine rahisi Yakobo anaisema, anasema ndiyo inaitwa dini. Ukisema ninayo dini, maana yake umesema nina tabia ya nani? Sio Ukristo. Ukristo ni huduma. Sawa, unasema mimi ni mzee wa kanisa. Sasa hiyo huna dini. Dini ni njia, kwa Kiarabu wanasema ni njia ya kumwelekea Mungu. Ili tumfikie Mungu, hatutamfikia kwa kuwa tuna itikadi ya Kisabato. Tutamfikia Mungu kwa kuwa tumegusa tabia yake, tumefanana naye katika tabia. Huko ndipo tutamfikia, tutakaa naye ikiwa tunafanana tabia. Haleluya. Ndio maana anasema nuru na giza haviwezi kukaa. Tufikie hatua ya kumjua Mungu. Alafu tunapoomba, tunaomba kama watoto wa Mungu kwa kuwa tuna tabia yake. Ndio maana anakazana mno, mnapoomba ombeni kwa jina langu. Kwa sababu gani? Yesu aliwauliza Mafarisayo, akawaambia, ni nani kati yenu anayenishuhudia kwamba mimi nina dhambi? Walijibuje? Walinyamaza. Ndio maana tabia ya Yesu hakuna mahali inakosolewa. Ndio anasema mnapoomba zingatieni maombi yenu yasije yakachanganyikana na tabia isiyo yangu. Mnapoomba muhakikishe mnayo tabia yangu maishani mwenu, sio ya kulazimishwa, iwe ni tabia ya maisha. Mtindo wako wa maisha uwe unafanana na mtindo wa maisha wa Yesu, wa kihuduma na wa kimaadili. Haleluya. Sasa tumekaza sana. Kumbuke siku ya Sabato, unapotaka kuwabatiza watu, nataka tuwabatize kwa maji mengi, ndiyo. Wale waje wasali siku ya Sabato, sawa, wanunue lesoni, ndiyo, ila wana wema wa Mungu maishani mwao. Na kujua kama wana wema wa Mungu, tungeona wingi wa marafiki tulio nao. Nataka nikwambie, nyumbani mwa mtu mwema watu hawaishi, kwa sababu wanajua kwamba pale nikienda kuna huduma napata. Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kuthibitisha, anza kutoa huduma. Na Yesu anaweka vizuri, anasema unapomtendea mtu mema, yule ambaye mnafanana naye hadhi, alitumia lugha fulani, mnaposalimiana na watu mnaofanana nao hadhi, umetenda jambo gani la tofauti? Yaani unapotoa mchango leo, kwa sababu familia ya Hango kuna mtu ameolewa pale, Hango ana gari na wewe una gari, una nyumba na yeye ana nyumba, mnampa mchango. Kwani jambo gani la ajabu sana pale limetendeka la kiwema? Mmebadilishana tu huduma, mmebadilishana, maana kesho unakikuta na yeye atafanya nini? Lakini hebu nenda kamhudumie hicho hicho kiwango ulichotoa huko, nenda kamhudumie masikini mmoja, halafu uone kama atasahau na hilo tendo. Hivyo mnanielewa? Lakini vijana, kwenye huduma zenu elekezeni huduma kwa watu ambao wanahitaji huduma.
Kuna watu wana ukame tu wa nyimbo, wamepigiwa za Diamond, sijui wamepigiwa za Konde Boy, wanaona watu tu wako uchi uchi, wanaona tu mapenzi mapenzi, hawajawahi kuimbiwa Yesu anarudi. Kwa nini hizo nyimbo hatuziendi kuziimba kule? Fanyeni mazoezi hapa, halafu angalieni katikati ya hii jamii yetu ni nyumba gani tuombe kwenda kuimba. Tuombe tu kwenda kuimba. Wakati mnaenda, nendeni na visabuni kidogo, nendeni na kachumvi, nendeni na kibunda kamoja ka kiberiti, nendeni na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wenu, hamwezi kusema hatuvishindi, hatuna hela. Alafu mnawaarifu kesho tutakuja kuimba hapa, sisi ni vijana kutoka kanisa la Vituka, tumependa kuja kukuimbia, tuna nyimbo nzuri hujawahi kuzisikia. Mkifika pale, Yesu kwetu ni rafiki, simuimbe sasa. Ukiomba kwa Babaye maombi asikia. Haya, inapoisha hiyo munaimba ule Umechoka je, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako. Hivi nataka niseme hivi, hiyo nyumba mkiondoka mmeacha hapo kachumvi, mmeacha hapo kasukari, mmeacha hapo kiberiti, mmeacha hapo si kaunga kilo moja si ya nani, mpaka wanapomaliza vile vitu, akili nawaambia kuna watu walikuja hapa hawajawahi kuja watu kama hao. Siku mkialika sabato ya wageni, wale ndio ambao tunatakiwa tuwalete. Tatizo tunataka kwenda kukamata Tanganyika Gate kwa sababu ni sabato ya wageni. Sasa kumba kumba naenda na mgeni gani? Kila unayekamata huyo anaponyoka, kila unayekamata huyo kila haujatengeneza mazoea ya kumhudumia, atakujaje hapa? Matokeo yake tukiambia wageni wako wapi jamani, nasema yaani wewe acha tu, hawataki. Watakuja kufuata nini? Waswahili tu walisema fuata nyuki. Sasa kama nyuki hawana asali unafuata nini? Manuni. Wengine wakaongeza mkono mtupu haufanyi nini? So unakazana tu kulamba mkono, una nini hapo? Watu wanasema hii taiwa. Lakini ukidondosha asali hapo, analamba nini asali? Wanataka kuambia leta huu mkono na mimi nilambe. Hata methali za kawaida tuzitumie kujua tumeacha njia mahali fulani. Haleluya. Haleluya. Ulimwengu hautaokolewa kwa neno peke yake. Ulimwengu utaokolewa kwa neno linalofunua tabia ya Mungu. Ulimwengu utaokolewa kwa neno linalofunua jina la Mungu. Na hilo jina ndio ambayo tukimwombea mtu atapata ufumbuzi. Haleluya.
Amina.
Fuatilia wote waliowaombea watu, walikuwa wanawaombea na huduma zinatendeka. Hawaombi tu wakaondoka. Ndio maana Yesu wamekuja makutano, anawaambia wanafunzi, wapeni ninyi chakula. Maana yake wajibu wa kuulisha ulimwengu umewekwa mikononi mwetu. Kwa nini? Kwa sababu anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ndiyo, ila alipomuumba Adamu alimkabidhi. Kwa hiyo leo Mungu akitaka vitu, akitaka vitu, unajua haendi kule ulimwenguni, haendi huko. Anataka vitu hapa kwa sababu anakujua wewe ndio mwanaye. Haleluya. Wewe umeondoka, umemwachia nyumba mtoto wako, ukija unamtafuta jirani, unamwambia nipe ufunguo wako. Mbingu zinatutambua kama wamiliki wa vyote vilivyomo.
Amina.
Na ndio maana anasema hamtakuwa mikia, alafu mtakuwa nini? Hamtakopa, alafu mtakopesha. Sasa zinashangaa saa ambayo sisi tunaenda kupiga foleni kwenye mikopo ya watu ambao hawamjui baba wala nini. Alafu ndio wanakuja kutufilisi, wanachukua makochi, wanachukua nini, wanachukua TV, na wewe umechanganyikiwa, unakuja hapa unasema niombeeni jamani, makochi yangu yameenda, nimerejesho. Unarejesha wapi? Zaka na sadaka hujarejesha. Yaani mikopo kuombea urejeshe, ila marejesho ya zaka na sadaka.
Na zaka na sadaka ni mpango wa Mungu wa kuihudumia dunia. Kama nyinyi muelewe.
Amina.
Na kama hutoi zaka na sadaka, nataka nikwambie hata huduma ya kawaida ya kiberiti kumpa mtu humpi. Maana zaka inakwenda kwa makuhani ili makuhani wakahubiri Injili ama waongoze huduma za mahubiri ambazo leo ni wachungaji zinazoendea kwa jamii, walitangaze tabia ya Mungu katika neno lake. Lakini sadaka zimelengwa kuwasaidia masikini. Sasa kama huku kanisani hazipo, ili tuondoke kama kanisa tuseme tunahudumia na Chunyu, tunahudumia wapi, tunahudumia wapi, maana yake hizo sadaka ziko kwetu na tumezila sisi, na kama tumezila maana yake tumemwambia mpango wako Mungu hatuukubali, na kama hatuukubali maana yake asiyekusanya pamoja nami yu kinyume changu. Kama tuko kinyume, maana yake hatuwezi kuomba tukajibiwa. Haleluya. Nimekwambia Biblia nzima inazungumza tabia ya Mungu ya wema na ya maadili. Ya maadili tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana. Ndio maana hapa mtu akileta purukushani, amekamatwa amri ya 7 nafuta. Tuko makini hapa. Lakini tuongeze umakini mwingine humu kwenye huduma zinazoiendea jamii.
Amina.
Usingoje program za kanisa kwamba jamani mna Chunyu tunaenda kiprogram. Tengeneza wewe mwenyewe mradi wako wa ile jamii inayokuzunguka. Pale unakofikia kazini kwako pale, nani wana mahitaji na hitaji gani? Kuna wengine wana vitu lakini anahitaji ushauri. Je, tunao? Kuna wengine wana vitu ila hajui avitumieje. Kuna mwingine ana ndoa ila hajui aishije kwenye hiyo ndoa. Hizo zote ni huduma ambazo tunapaswa tuzibebe na tuwe nazo. Yaani ukikutana ni kama wale madaktari, mimi nashangaa madaktari wa kwenye mpira hakuna ugonjwa wanaushindwa. Nyinyi mwae kuona mgonjwa ameshindikana kwa daktari wa mpira? Hata tibiwa pale na kale kakapu kana kila kitu. Unanielewa dada? Wengine wanahitaji mvuto wako, wengine wanahitaji heshima tu, heshima tu. Yaani uwaonyeshe heshima tu, watamjua Yesu.
Amina.
Sio lazima kila kitu kula. Mtindo wangu wa maisha, ninavyovaa, upole wangu wa maneno, kuchunga ulimi wangu, kaombea ombea hivi. Watu wanahitaji mtu aliyetulia, hata angalau aondoe stress kwenye kichwa. Maana sasa hivi watu wakiingia kwenye mitandao wanatoka na stress kibao. Yuko wapi wa kumtuliza moyo? Yuko wapi Abigaili? Abigaili wa kumtuliza hasira na ghadhabu za Daudi. Kwamba wewe mfalme unataka kugombana na mpumbavu na bali unajua maana yake. Daudi, unajua maana yake? Akasema ni mpumbavu. Sasa wewe unataka kugombana na mpumbavu? Hebu wewe shika hizi zawadi alafu rudi. Mimi nitakuja tuongee. Mnanielewa vizuri lakini? Mnanielewa? Dunia inatuhitaji mno. Halafu sisi tumebaki na itikadi za kuimba hapa na tuje tuwaimbie Wasabato watakao kuja kesho. Yaani tunaimba hapa ndani ya Sabato na tunawaimbia Wasabato hawa. Kwa na waji vijana hapa. Tumeimba vizuri kweli namba 80 kwa nguvu. Nikamwambia just imagine kwa lugha ya Kimombo. Just imagine kama mungekuwa pale pale katikati tu hapo kwenye junction ya kwenda sekondari hapo kwenye hicho kibao. Halafu mkatengeneza tu duara lenu pale. Halafu mkaianzisha pale. Tayari watu fumba na kufumbua 30 wako pale. Wakishajaa tu mnawalika neno. Yohana amesema ana ile nini? Kipaza sauti. Mna hamukitumii? Hizi hazibebeki, zimeganda hapa. Sasa hata hicho cha Yohana chenyewe hatukitumii, tukitumie. Niwaambie hivi, tumechelewa kwenye kuhudumia ulimwengu. Ulimwengu na kilio, ila sisi tuko kwenye sherehe. Tunatafuta mavazi ya kusherehekea, tunatafuta vyakula wenyewe. Hata tukienda kwenye effort, wewe piga tu mahesabu. Hivi chakula asilimia kubwa tunachochanga kwenda nacho huwa kinawaendea watu au tunakirudisha sisi? Pesa ile tunachanga nyingi, tunajipakia sisi na kujirudisha sisi.
Tunajilipia bima na kadhalika. Yaani hatutaki itoke pembeni. Ndio maana tukibatiza tunabatiza wale jamaa. Anakimbia mwenyewe, kama kama. Mlikuwepo? Mnabatiza hao. Mungu anasema unajua walipovua bila Yesu walitoka lakini nyavu tupu na majani na machurachura makonokono ndio yaliyoganda kwenye ile nyavu. Kina Petro anaambia mmepata chochote? Anasema hamna. Kiangalia nyavu imejaa takataka kibao. Hapo akaambiwa sikilize, tupa upande huu. Haleluya. Kuna mahali upande tumetupa sivyo. Na ndio maana mambo mengine tunapaza sauti mpaka tunaumia. Nataka nikwambie, makambi yalikuwa sio ya kuchangia kwa mfumo tunaofanya. Makambi ilikuwa ni kukaa baraza, baraza lione hivi kwenye ile BK yetu, bajeti yetu ya kanisa ambayo inahusu kanisa mahalia, kuna milioni ngapi tuzitenge kwa ajili ya makambi kama sadaka zilizoletwa na watu wa Mungu. Haleluya. Zikikosekana kule, ndio maana unaona hii mshikeshike huku, hii mshike mshike huku sio mpango wa Mungu. Watu wa Mungu wanapokuja kwenye ibada, we sikiliza, hata walipotaka michango haikufanyika siku ya ibada. Hata Petro nani Paulo alifanya mipango kwa siku ya kwanza ya juma, na ilikuwa ni ya dharura. Lakini vitu kama hivi tunavijua mwaka mzima, sio vya kuchangia hapa, ni bajeti ya kanisa. Ndio dirisha limeharibika, tutatengeneza, mwinjilisti tuweke mahali fulani, sijui nani unamhitaji mahali fulani. Bajeti ya kanisa. Watu wa Mungu wanapokuja hapa asubuhi, sio tu zima asie lesson, asie maliza maliza sasa, maana tuna kale kama mchango huku. Yaani lile neno watu watakiwa waive asubuhi, tunalikatisha kwa sababu kuna mtu fulani ya kutoa zaka yake na sadaka vizuri. Kwa hiyo tunaenda kukamata, maana ni kamata kamata. Ukiwaponyoka hawa leo huwapati. Inabidi mzee mwingine akae mlango ule, mwingine akae huku. Wanakaa tu wanaona kama wewe mnaona kama wanasimama simama, wanakaba. Hamna mtu kutoka, nyie kaeni pale, wengine kaeni hapo, wengine kaeni hapo. Sasa ukiangalia kwa kukimbilia, watu wengine wanataka kujifanya watoto, wanashangaa na watoto wamekamatwa huko. Kuna mahali hatujaenda sawa. Kama tukirudi kwenye mpango wa Mungu, mtaona ibada zinatembea kwa utulivu. Ibada zitaenda kwa wakati wake. Watu wa Mungu wanapokuja hapa wanatakiwa waimbe, watoe stress, wahubiriwe neno la kuachia moyo. Halafu waondoke kwa amani ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Saa ya matoleo watu walete matoleo, maana ni wamebarikiwa. Kapu lao halitaishi. Si imeahidiwa? Kapu lao la kukandia halitafanya nini? Halitapunguka. Kwa sababu walisikiliza maelekezo.